कहीं भी तू रहे, कहीं भी मैं रहूं, न टूटे ये हौसले, साथ निभाना।
Okay.
मिल गया, मिल गया मेरा जहां, हो गया, हो गया तू जो मेरा।
Basi hogaya hogaya tujo mera moja kwa moja na tupeleka mpaka katika sehemu ya 62 ya Love and Secret, na ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutokea nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi unaweza kuanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukitenda hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Lakini usisahau kwamba huduma hii inaitoa kule YouTube. Unachotakiwa kufanya, tafuta jina la MAPI DJ, then baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine basi unakuwa wa kwanza kuletea notification kwamba episode inayofuata iko tayari. Lakini kama unaona udhia kusubiria kule YouTube zinachelewa sana, karibia wiki nzima uzipati, basi nitafute kwa nambari ya simu 0713098636, hiyo namba ambayo inapita sasa hivi kwenye screen yako hapo, kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kisha niambie nahitaji muendelezo wa movie hii na movie zingine, basi nitakupa utaratibu mzima wa kupata hizo movie na utaendelea kuenjoy zaidi. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 62 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sote The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
कहीं भी मैं रहूं, न टूटे ये हौसले, साथ निभाना।
Ne gelirse söylerim, ondan mı çekineceğim?
Basi tunaendelea pale pale ambapo mzee Lihani na mke wake Belalo alikuwa wanagombana kwamba mama alikuwa anataka kwenda kumwambia
Düşüneceğiz. Hesabını soracağız.
Benim için her şeyi yaparım.
Ali aweze kuachana na binti yake, asio anapita dukani, asio anakuja, asisimame wala asimsogele kabisa binti yake.
Nesi sen? Rezil olmanın anlamı yok.
Mzee anasema mimi nampenda sana binti yangu, nipo tayari kuunguza hata dunia nzima kama binti yangu anatendewa kibaya,
Korkuyorum.
Baktır.
lakini kwa hili Ali hana kosa.
Adamın kapısına dahi de billahi.
Nakwambia kama unisikii na kuapia, wallahi wa billahi, kama utasogea katika mlango wa Ali, hiyo itakuwa ni talaka yako. Yaani mama akienda tu imekwisha habari yake. Yaani hiyo ni talaka. Yaani talaka ambayo inakubalika kisheria. Sevda, hebu subiri kwanza.
İkiniz de biliyordunuz ve bana söylemediniz.
Kwa hiyo nyote mlikuwa mnajua nini kinachoendelea afu mmenificha mimi, si ndio?
Ya Sevda dur. Nereye?
Sevda, subiri basi.
Asıl çocukça olan benim Uygar'la çalışabileceğimi düşün.
Mtoto gani?
Ya
Je, nafikiri mimi nitafanya kazi na Uygar?
değil ki.
Hapana, Uygar sio mtu mbaya dada.
Evet.
Yeye anataka mazuri kwetu.
Da hep beraber
Ndio, angalia wote tutakuwa tunafanya kazi hapa.
kadar abartıyorsun.
Usizidishe chumvi.
Diyorum ya.
Chumvi gani nazidisha?
Çocuk sen nasıl göremiyorsun?
Huyu mtoto na wewe Tukche hujui? Hujui jamaa anataka nini?
Sevda olan yani.
Sevda, nini kinachoendelea lakini?
Gitti senin markasında
Wewe ukifanya kazi hapo utakuwa mtu mkubwa sana.
şirketten değil. Biraz
Sevda hataki kusikiza chochote kile.
varmış.
Anaambia mmeshaona dokumenti kuonyesha kwamba kweli hii kampuni itaka kufilisika.
Niye yalan konuşsun? Bize de söyledi şirket batıyormuş diye.
Ni kweli dada, hii kampuni itaka kufilisika.
Bildiniz mi şu meşhur
Ameonyesha dokumenti. Mmeziona?
Ya bu yaptıklarının benimle hiçbir ilgisi yok yani, öyle mi? Ya görmedik.
Mimi sijaziona.
Gerekiyorsa görürüz.
Lakini kama zina umuhimu tutaziona hizo dokumenti.
Ya abla.
Dada, mwache. Mwache aende Sinan.
Şoku.
Unajua amepata mshtuko. Mshtuko ukiisha atakubaliana na haya yote. Twende. Basi mama anarudi, hatujui kama alienda kwa Ali ama hajaenda. Lakini anarudi akiwa anajishukushuku hivi. Anajishtukia shtukia. Duygu akiwa amevimba kweli kweli. Anamuibia ibia kajicho fulani hivi kawiziwizi.
Güzel.
Mimi nilipita hapo kwenye sehemu ya mikate.
Fırının önünden sen
Nimekuchukulia simiti, sijui utaipenda.
yersin.
Nimekununulia, unaweza ukala tu.
Aç değilim, sağ ol.
Sina njaa, asante.
Hı.
Duygu,
Duygu mwanangu,
çok kırdım seni değil mi?
nimekuumiza, si ndio?
Babamla konuşmuşsun.
Niliongea na babangu, haujaenda kwa Ali.
Ama eğer gitsen
Lakini kama ungelienda, nisingekusamehe maisha yangu yote.
Ben de o yüzden gitmedim ya.
Ndio maana sikuenda mwanangu.
Sen bana ne bakıyorsun? Ben öyle gideceğim ben değil yani.
Kwani hutaki kunisikiliza? Mimi nilivyosema vile sikumaanisha kwamba nitaenda.
Çekerken görünce
Kwa sababu nakuona jinsi unavyohangaika, unateseka, unajiumiza mwenyewe mwanangu.
bir aşkın peşinde böyle harap olmanı.
Kwa nini ujiumize? Ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi pia mwanangu Duygu. Sio kwamba sikutakii mema. Alimfuata kisha akamkumbatia mama yake.
Biliyorum.
Najua.
Düşündüğünü biliyorum.
Najua unachofikiria mama.
Benim iyiliğimi istediğini de biliyorum.
Najua nini unachotaka kutoka kwangu. Lakini tafadhali,
Birazcık sen beni anla.
naona angalau kidogo unajaribu kunielewa.
Onu seviyorum.
Ninampenda mama.
Yine
Nampenda sana Ali. Ingawa yeye anioni.
yüzüme bakmasa da seviyorum.
Ingawa yeye aniangalii, lakini bado nampenda.
Ben de elimden başka bir şey yok.
Siwezi kufanya chochote zaidi.
Ben senin kaç gece ağladığını duydum.
Nimekusikia mara nyingi ukiwa unalia usiku Duygu.
Mektup yazıp yırtıp yırtıp.
Nimeona mara ngapi unaandika barua na kuzichana ukiwa unamwandikia Ali.
Sen biliyor musun?
Unalijua hilo mama?
Biliyorum.
Ndiyo najua.
Neyim ya ben?
Mimi ni mama yako.
Anneler bilir, görür.
Mama anajua kila kitu.
Dinle.
Unapaswa unisikilize mwanangu. Angalau mara moja.
Olmaz kızım.
Wewe na hali ya mwendani, mama.
Seviyorum. Bunu benim bilmem lazım.
Natakiwa kujua hili. Jua tu kwamba mimi nampenda Ali. Basi mama anachotaka mtoto wake awe na furaha tu. Tunakuja kwa ndugu yangu Yudavad. Akimwona Ezgi anavurugwa kabisa. Yaani amini anachokiona. Yaani humu Yudavad anampenda Ezgi. Ezgi anampenda Pilot. Pilot anampenda Duygu. Duygu anampenda Ali. Ali anapendwa na Sevda. Sevda anapendwa na Yugal. Yugal anapendwa na Tukje. Yaani hii inaitwa the chain of love. Yaani kakako anavurugwa kabisa. Yaani akimwona Duygu anajihisi kama vile akili yake inatoka kabisa. Sasa akili zenyewe mbili zikitoka nazo zinabakia kasha tupu ndugu yangu. Basi ajikuta tu ananyanyuka automatically anamfuata Duygu na mwendo wa kipapaa zaidi. Huyo huyo. Lakini yeye alikuwa anapishana na Duygu. Aliingia pale ofisini hakukuta mtu.
Ali!
Alimuita Ali. Alivyoona kwamba hakuna mtu, akaona hii ndo nafasi pekee ya kuitumia. Basi alitoa ile barua ambayo alikuwa ameiandika na akaweka mezani kwa Ali. Lakini akaona hapana. Akachukua ile barua akaona iweke mezani kwa Yudavad. Lakini wakati anafanya yote hayo, Sevda alikuwa anamwangalia tu, anamchora tu. Basi akatoka haraka haraka. Ile anatoka, Sevda naye anaingia, aenda kuangalia huyu mtu ameweka nini. Nini anachoweka kwa wizi wizi hivi. Basi alikuta barua. Alichoamua kufanya ni hiki. Alifungua ile barua na akaamua kuisoma.
Ali, ben hislerimi
Ali, siwezi kuficha hisia zangu tena.
seni o bayram sabahı
Ninakupenda tangu siku ya kwanza nilivyokuona, siku ile ya sikukuu.
saygı
Kwa sababu ninaamini sana kwa kile ambacho wewe unakifanya.
duyduktan severek bekliyorum.
Naendelea kukusubiria katika upendo wako. Nitakusubiria siku zote.
Bir şey bekliyorum.
Na naandika hii barua sio kwamba nategemea chochote kutoka kwako. Sevda akasema ina maana kumbe anampenda hivi. Akaona lo, hapa Ali inanyang'anywa ise.
Mara Ali mwenyewe alikuwa anaingia muda huo. Alichokuwa kufanya aliamua kuificha ile barua.
Merhaba.
Habari. Lakini Ali hakumjibu chochote, alimpita tu. Ile barua akaitupia pembeni kabisa huko.
Buraya geldim. Çünkü söyledin.
Nimekuja hapa kwa sababu sikupenda maneno ambayo uliyaongea.
Sevda Hanım.
Akamwambia uko sawa Miss Sevda. Nikaleo kamuita Miss Sevda.
Kullanmam gerekirdi.
Sikutakiwa kusema yale.
Unutun gitsin.
Sahau yote. Yaani Ali hana time na Sevda saizi, hamtaki hata kidogo. Ulikuwa sawa.
Şirketi Uygar'ın satın aldığını
Sikujua kwamba Uygar amenunua ile kampuni.
yeni öğrendim.
Nilikuta tu siku ile.
Sayende öğrendim. Gerçekten de
Bakın Sevda Hanım.
Huna haja ya kujielezea Sevda.
Hayatınızda, kişisel
Maisha yako binafsi, kazi zako, mi kwangu hayanihusu, wala sijali kabisa.
hayatınızda. O yüzden kişiyle çalışır.
Huna sababu ya kunielezea.
Bana bir
Wewe fanya kazi kwa mtu yeyote yule. Mi si kitu kwako. Kwa hiyo ni hivyo.
hocam.
Mwalimu Ali,
Ki neden şirkete kadar zahmet edip de
kwa nini ulikuja mpaka pale kwenye kampuni kama hujali maisha yangu? Kwa nini ulikuwa na hasira?
öfkelendiniz?
Size söylemiştim.
Nilishakwambia nilikuja kukuletea hela zako.
Parayı vermeye Şimdi izin verirseniz ya.
Nina vitu vingi vya kufanya. Kama vile unaweza kaondoka tu niache. Bila shaka.
Size kolay gelsin.
Uwe na kazi njema basi.
Herkes kendi işine gücüne baksın. Öyle.
Kila mtu afanye mambo yake. Iwe hivyo.
Aynen öyle.
Akamwambia sawa, iwe hivyo. Itapendeza zaidi. Kila mtu aendelee na mambo yake. Basi vizuri. Sevda kaondoka akiwa amekasirika zaidi. Ali anamuona Sevda kama ni mnafiki fulani hivi, yani wale wadada wa mjini. Tunarudi gerezani kwa kaka yetu. Talati alimfuata.
Pilot.
Pilot, najua hutaki kuzungumza na mimi, lakini hawawezi kuniacha mimi niishi kwa hiki ambacho nilichokisema.
Biliyorum benimle konuş. Sana söylediğim için teşkil.
Wataniua.
Lan bana ne?
Kwa hiyo wataka nini kutoka kwangu?
Yok, neden anlamadın?
Pilot, naomba unielewe.
Bak.
Sikiliza, naweza kukusaidia utoke hapa nje.
Buradan çık. Oğlum benim senin yardımına ihtiyacım.
Hata nikwambia nataka msaada wako. Mimi sihitaji msaada wako.
Ben zamanda çıkarım.
Nitatoka nje hivi karibuni tu.
Ya beni dinle.
Nisikilize basi, nisikilize.
Seni de beni de yaşatmazlar.
Hawa watu hawataniacha mimi wala wewe.
Adamlar. He?
Wakina nani hao?
Bu adamlar.
Wala kuna mwamba alikuwa anaingia namna hii. Sura ya mbuzi. Kampa kitu. Pigwa kisu Talati. Huku pilot akiwa anashuhudia yote ambayo yanaendelea. Alafu jamaa pale pale chini akamgeukia pilot. Akamwambia kesho asubuhi utaondoka hapa.
Başka bir şey bilmiyorum.
Mimi ni kama mjumbe tu. Chukua hii anwani utajua wapi kwa kwenda.
Kim gönderdi lan?
Nani amekutuma?
Çıkacaksın.
Nimekwambia kesho utaachiliwa.
Ben anlatayım sadece.
Fuata hiyo anwani.
Başka bir şey
Mimi ni mjumbe tu. Alafu mwamba akaondoka namna hii. Talati tayari maisha yake hatunaye tena. Ya tunasema Talati, asante kwa kushiriki. Basi wakati Sevda anarudi akakutana na Duygu.
Bunlar.
Habari za saizi?
Ali'ye uğradın sanırım.
Ulienda kwa Ali?
Küçük bir tamir işi vardı da.
Ilikuwa ni muhimu, kuna jambo alikwenda kuliweka sawa. Yuko na shangaa, mimi jua ameachana hawa. Basi Bi Duygu naye aelekea huko huko. Alipofika alimkuta Ali yupo pale. Akaangalia barua pale haioni. Akasema hakuna barua.
Okudu mu acaba?
Atakuwa amesoma ni barua.
Duygu Hanım, şimdi
Miss Duygu, niambie. Unataka chochote?
Yok.
Hapana.
Hüdaverdi'ye bakmıştım.
Nilikuja kumwangalia Hüdaverdi.
Kolay gelsin.
Basi uwe na kazi njema. Hajasoma barua. Muongelesha tumejua kwamba Ali ile barua hajaisoma. Basi Sevda anarudi huku. Anajikuta nguvu anaishiwa yale maneno ambayo ameambiwa na Ali. Wacha angue kilio. Lia sana dada wa watu.
Mara muda huo simu yake ikawa inaita. Alikuwa nani anapiga? Alikuwa ni mama yake.
Efendim anne.
Halo mama.
Sevda?
Sevda?
Anneciğim sen ağlıyor musun?
Unalia?
Hayır.
Hapana, silii mama.
Ne oldu anne?
Nini kimetokea binti yangu?
Anne Sevda Hanım
Mama ameniita mimi Sevda.
konuşuyor benimle.
Ni kama vile anijui. Nani? Ali.
Bana çok kızgın, buz gibi davranıyor.
Ana hasira sana mimi. Amekuwa kama vile mtu mgeni kwangu.
Demek bile istemiyorum.
Hataki hata kuniona.
Anneciğim.
Binti sikiliza.
Ne olacak?
Nini kimetokea? Mimi sijui. Mimi sikujua kama Yugala amenunua ile kampuni. Wai nikuta pale.
Mesele Uygar meselesi değil anneciğim.
Hiyo sio swala la Yugal binti yangu. Huyu mtu anatakiwa atoke katika maisha yako.
Çıkarman lazım. Böyle kopmuşken
Kwa hiyo kama yeye ameshakuacha, basi itakuwa vizuri usionane naye tena.
Biliyorum.
Najua mama.
Biliyorum.
Najua.
Bari beni kimse bilmesin.
Mimi naye tulishaachana tayari, lakini tuachane kwa mema. Sitaki anifikirie kwa mimi ni mtu mbaya.
Ayrı kalıyoruz zaten, tamam. Tamam ama
Tumeishi vizuri. Na nilishaachana naye, lakini sitaki aone kama mimi ni mbaya. Jinsi anavyonifikiria sitaki iwe hivyo.
İşaret var.
Usijihuzunishe binti yangu.
Anne.
Uko wapi nikufate?
Anne.
Niambie mwanangu.
Gerek yok.
Hakuna umuhimu mama.
Sonra konuşuruz.
Sio muhimu sana.
Ben ararım seni, tamam mı?
Nitakupigia baadaye. Sawa binti yangu. Basi moja kwa moja tunarudi mpaka kwa Yudavad. Bado anamfuata tu Ezgi. Ezgi anajua kwamba Yudavad anamfuata. Kila hatua anayopiga huyo hapo.
Ne oluyor Daver'de?
Yudavad vipi?
Bilmiyorum ne oluyor?
Mimi sijui.
Beni mi takip ediyorsun?
Kwa nini unanifuatilia?
Mi oldu?
Inakusumbua?
O zaman ben seni takip etmeyeyim.
Basi sitakufuata tena. Tutatembea pembeni, yani tutembee pamoja, sitakufuata nyuma.
Ha?
Kwa nini unifuate nyuma?
Ne yapalım?
Kwa nini tutembee pamoja?
Oturalım böyle.
Kwa sababu hutaki nione nakufuata. Tutembee pamoja basi.
Önce ne oluyor Daver'de?
Konuşuruz.
Ya ne konuşacağız ya?
Konuşuruz bir şeyler.